Karibu katika kipindi maalum cha Madini Diary kinachoangazia matukio makubwa ikiwemo shughuli, miradi na programu mbalimbali zinazotekelezwa na Wizara ya Madini na wadau wake. Kipindi chetu cha kwanza kitaangazia matukio makubwa ambayo Wizara ya Madini imeshiriki au kufanya kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2024 hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu. Tafadhali ungana nasi kupata simulizi hizi. Mwaka 2024, Wizara ya Madini imeendelea kusimamia sekta ya madini nchini kwa kuhakikisha inatekeleza majukumu yake yanayolenga kuleta manufaa zaidi ya kiuchumi, kijamii na maendeleo kwa taifa letu, ikiwemo kuhakikisha inaongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Kufikia azma hiyo, Wizara ya Madini imeshiriki pamoja na kuandaa matukio makubwa yakihusisha mikutano ya kitaifa na kimataifa, maonesho na makongamano. Lengo likiwa ni kuonyesha utajiri wa rasilimali zilizopo na kuendelea kutangaza duniani utajiri na fursa za kiuwekezaji zilizopo katika sekta ya madini, zikihusisha shughuli za utafiti, uchimbaji, uongezaji thamani madini na utoaji huduma migodini. Karibu kwenye Madini Diary. Madini Diary inaanzia huko nchini Saudi Arabia, ambapo mwanzoni mwa mwaka 2024 Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde na ujumbe wake ukihusisha taasisi chini ya wizara walishiriki katika mkutano wa uwekezaji wa madini jijini Riyadh kuanzia tarehe 8 hadi 12 Januari mwaka 2024. Madhumuni ya mkutano huo ilikuwa ni kujadili fursa za uwekezaji na ushirikiano miongoni mwa nchi za ukanda wa Mashariki ya Kati, Asia ya Kati na Afrika Kaskazini. Mkutano huo ulijadili mikakati shirikishi ya kukuza sekta ya madini, madini na mazingira na nafasi ya madini kwenye uchumi wa dunia. Mnamo mwezi Februari, wizara, taasisi zake pamoja na taasisi binafsi kupitia Chemba ya Migodi Tanzania zilishiriki katika mkutano maarufu wa Mining Indaba Cape Town nchini Afrika Kusini. Katika mkutano huo uliofanyika kuanzia tarehe 5 hadi 8 Februari mwaka 2024, Tanzania ilipata nafasi ya kufanya wasilisho la kuonyesha utajiri, uwezo wake mkubwa katika rasilimali za madini pamoja na fursa za utafiti, uchimbaji, uongezaji thamani wa madini na shughuli za utoaji huduma migodini zilizopo nchini. Ujumbe huo wa Tanzania ukiongozwa na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa kwa niaba ya Waziri wa Madini, akiambatana na Katibu Mkuu Heri Mahimbali, Naibu Katibu Mkuu Msafiri Mbibo na viongozi wengine wa serikali na taasisi binafsi kwa nyakati tofauti ulishiriki katika mazungumzo, makongamano na mikutano ya ana kwa ana yenye matunda yaliyolenga kukuza ushirikiano wa kuendeleza sekta ya madini nchini. Ujumbe wa Tanzania ulionyesha sekta yenye nguvu ikiwa ni fursa za uwekezaji zilizofunguliwa chini ya kauli mbiu kuongeza uwekezaji katika uchimbaji ili kuharakisha ustawi. Lengo kubwa lilikuwa ni kuvutia na kuhamasisha wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza katika utafiti na uchimbaji wa madini ili kukuza sekta, kuongeza mchango wa sekta katika pato la taifa sambamba na kuleta manufaa katika uchumi kwa ujumla. Baada ya kukamilika kwa mkutano wa Mining Indaba, Madini Diary inaelekea Asia Mashariki, ambapo wizara ilipata nafasi ya kushiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya vito vya thamani huko Bangkok, Thailand. Maonyesho hayo ya 69 ya vito na sanaa ya vito ambayo yalifanyika mwezi Februari mwaka 2024 yalionyesha ufundi wa hali ya juu wa nchi hiyo, ambapo Tanzania ilipata nafasi ya kujifunza mengi katika tukio hilo. Ushiriki wa Tanzania ulikuwa ni ishara ya ushirikiano na fursa za nchi katika uwanja wa biashara ya madini ya vito kimataifa. Kupitia mazungumzo mbalimbali, wafanyabiashara na wawekezaji walionyesha nia ya kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali, hususan shughuli za uongezaji thamani ili kujenga wataalamu wabobezi katika tasnia hii, ambapo kupitia wizara na Kituo cha Jemolojia Tanzania TGC na Taasisi ya Jemolojia, Vito na Usonara ya Thailand zilisaini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika maeneo ya teknolojia za kisasa na kuongeza ujuzi, tafiti za uzalishaji wa bidhaa zenye viwango vya kimataifa zinazotokana na madini ya vito ya thamani kubwa. Katika hatua ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kwenye utafiti na uchimbaji wa madini mkakati na muhimu, Tanzania pia ilipata nafasi ya kunadi fursa zake katika uwekezaji katika shughuli za utafiti wa madini. Hayo kwenye mkutano wa madini muhimu na mkakati kwa Asia na Afrika ulifanyika kuanzia Machi 4 hadi 6 mwaka 2024 jijini Seoul, Korea Kusini. Mkutano huo ulioandaliwa na serikali ya Korea Kusini kupitia taasisi yake ya Geoscience na rasilimali madini.